Kwenye kiwango kingine, because when we choose to believe God, it's for good for our life. It's a benefit for our life. Don't put your trust in the thing that you see. That's why some is saying some trust in chariots, some trust in horses, but we, Bwana Yesu asifiwe. We remember what Christ did on the cross for us. We don't rely on what we see. We believe in him whom we are not able to see. We put our trust in him whom we are not able to see. So my brother, my sister, from today, choose faith over fear. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi maisha ya kuogopa. Ishi maisha ya kuwa na imani. That's what the Bible says, just shall live by faith. And what is faith? Faith is substance of the things hoped for. In other words, faith means believing what God has said concerning us from his word, from the scripture. That is faith. Kuwa na ujasiri ya kwamba kile Mungu amesema hicho ndicho kitakachofanyika katika maisha yangu. So my brother and my sister, Jesus came. Bwana Yesu asifiwe. Adui hukuja, hatukatai, lakini pia Yesu anakuja. Hii mawazo ya kumwona ibilisi kwa hali zako zote is not the right doctrine. We need to grow up and to begin to see Christ in every situation in our life, even when things are not okay. Napendezwa sana na historia ya Daudi. Biblia inasema kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Shimei, nafikiria Joshua anaweza kumbuka. Alisimama upande wa mto na akaanza kulaani Daudi. Na akawa anamrushia vumbi na miguu. And you know David was a king by that time. Maskari wakasema kwamba tupatie nafasi tushike kwa jamaa tukalete hapa. Lakini Daudi ambaye alikuwa ameinuka kwa ufahamu akasema kwamba hakuna haja, maybe Mungu amemtuma haja tukane Daudi. Bwana Yesu asifiwe. What a revelation is that? Wewe ukiambiwa tu kitu kadogo umefura mpaka umekaa kama mandazi ya ikishikwa hivi tu nyewe inatoka. Kakitu kadogo. Lakini Daudi anasema kwamba mwacheneni na yeye, labda let us see God in every situation. Even the life of Joseph, alipopuuzwa na ndugu zake, hakukaa katika hali ya kuwa na kutokuwa na msamaha. Biblia inasema kwamba aliweza kuwasamea na moyo wake wote, na ndiposa aliweza kubarikiwa. Let us know Jesus loves us so much and that is why he came. Mwambie mwenzako Yesu anatupenda sana. Ndio maana alikuja kuharibu kazi za shetani katika fikra zetu, kuongea kwetu na mienendo yetu. Tuwe watu wa kutembea na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. If Jesus is on your side, hallelujah. If he is on your side, who can be against you? If Jesus is on your side, on the cross, Jesus, he came on our side. Bwana Yesu asifiwe. He is not against our side. He is on our side. So it's for us to know, and it's for us to believe, and it's for us to say no to fear. It's for us to say no, I will believe God no matter what. It's for us to say no, I will keep on trusting God. I will live a life of praising God. Sitakoma kuja kanisani kwa sababu makazi wanakuja. How comes? Hatunakuja kosa kuja church, makazi ndio walikuja. I just want to pose a question. Ni siku gani ulikosa kwenda kazi kwa sababu cousins wanakuja? And how comes unaweka family meeting on a Sunday? Na huwezi weka siku ya kazi. Wacha tuseme to assume, let us assume all of us. Ati sasa hujaenda kazi maana cousins walikuwa wanakuja. Alafu kesho employer wako anakuuliza, "Joshua, kwa nini hukuja kazi?" Hiyo ni fire. Hapo unakuwa fire. Hata wewe umeshajifire tayari. Ati sikuja kazi maana ma cousins walikuwa wanakuja. Wapendwa, let us take spiritual life serious. I normally huwa naambianga vijana wangu, it's good to succeed. It's good to have everything. But above all, spiritual life is more important than physical life. Because this physical life is a temporary thing, but spiritual life is more important. So we need to live a life of balancing. Niseme ya kwamba usipende watu wengi, but have a plan. Kama ni siku ya Jumapili, ambia kwamba siku ya ibada usitembelee, na ukikuja uwe tayari utapata padlock kwa mlango. Hata kuja tena, hata kuja tena. Because naweza muuliza kama huwezi kuja siku ya kazi, kwa nini kuja siku ya Sunday?
Ati nikose kwenda kuabudu Mungu. Tutoka kwa hiyo mmeambiwa inaitwa pay play roll.